Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani.
Fungua Biblia yako kile kitabu cha Mathayo. Nataka tuombe, na mimi vijana wamekuja hapa pia kwa ajili ya maombi, na nataka tuombe, tufanye maombi na maombezi. Lakini kabla ya maombi na maombezi, nataka usikie kidogo neno la Bwana kwa ufupi, afu tufanye maombi na maombezi, afu baadaye nitakupa neno la Bwana la semina, alafu mwishoni tutamalizia tena maombi na maombezi. Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari, tuanzie ule mstari wa 15, wa 15 mpaka mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, Mathayo 24:15 mpaka 23. Neno la Mungu linasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyumbani kuchukua nguo yake. Ole wao wenye mimba au wanyonyeshao siku hizo. Ole wao wenye mimba au wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwepo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Haleluya. Umesikia neno la Mungu. Hili lilikuwa ni neno la kinabii ambalo Yesu alikuwa akilitoa kwa ajili ya siku za mwisho na matukio mbalimbali yatakayotukia. Na ndio maana ukifuatilia pale juu utaona akiwa anawafundisha wanafunzi wake, baada ya wanafunzi wake kumuonyesha Yesu majengo. Wanafunzi wake walimuonyesha Yesu majengo, wakaanza kumwambia angalia namna ambavyo hekalu limejengwa na nini. Hasa Yesu akawa anawaeleza namna ambavyo kuna siku zinakuja na mambo yatakayotokea. Amen. Sasa siko hapa kukueleza habari ya siku za mwisho, na watu wengine wanatafuta kuhusu siku za mwisho. Yaani hii sisi kizazi chetu, wewe na mimi na wewe unayenisikiliza, tunaishi katika siku za mwisho. Unanielewa vizuri? Tunaishi katika siku za nini? Za mwisho. Siku za mwisho. Sasa anasema basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na ufahamu. Kwa hiyo kuna matukio mengi amesema hapa yatatokea, mambo ya kuchukiana, mambo ya kusalitiana, ambayo tunayaona yakitokea, kwamba watu walioishi pamoja wanasalitiana, wanachukiana, wanaweza wakawa wameokoka kanisa moja, wanafanyiana vitu vigumu. Tunaona yanatokea. Upendo wa wengi kupoa, tunaona inatokea. Kwa ukishaona mambo kama hayo, ujue ndio dalili zile Yesu alikuwa akizisema, tunaishi katika siku za mwisho. Mambo ya njaa, magonjwa ya ajabu tunaona yakitokea. Ndio maana unasikia mpaka habari za corona, magonjwa ya kutisha tunaona yakitokea. Sasa anazungumza si hilo, sio hayo tu yatakayotokea. Anasema kuna chukizo lililonenwa na nabii Danieli, mtakapoona limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa kuna chukizo linakuja. Sasa kwa kuwa siko hapa kukueleza habari ya siku za mwisho, tukaweza kurudi kwenye Danieli tukaona hilo chukizo na tukaona.
Na wale wanaofuatilia kwenye masuala ya kiroho na masuala ya mambo ya kumwabudu Mungu wanajua kwenye madhabahu kumeingiliwa, kwenye mioyo ya watu kumeingiliwa, kwenye vikundi vya watoto wa Mungu kumeingiliwa, kwenye huduma kumeingiliwa, na kila mahali kumeingiliwa na machukizo. Amen, amen. Amen, amen. Machukizo kumeingiliwa kila mahali, kwenye ndoa, kwenye nini, kwa watumishi wa Mungu, kwa wahubiri, kwa walimu wa neno la Mungu, kila mahali kumeingiliwa, kila mahali. Kila mahali kumeingiliwa. Ndio maana hata mwenyewe ukijitathmini ulokole ulio nao, unajaribu kuupima kwenye neno la Mungu, unagundua kwamba hauna sura ile ambayo kwa kweli Mungu alitaka iwepo. Kwa nini? Kwa sababu kila mahali kumeingiliwa. Amen, amen. Ukitazama kwenye utumishi ulio nao unagundua hauna sura ile ambayo kwa kweli Mungu alitaka iwepo. Kwa kila mahali, mahali panapoitwa patakatifu pameingiliwa na machukizo. Ndio maana ni nyakati za kuwa makini sana, ni nyakati za kuwa vizuri. Ameni. Mafundisho mengi yatatokea, vitu vingi vitatokea, manabii wengi watatokea. Watu wanatega kwenye manabii, na saa nyingine wanawasema hata vibaya manabii, wamesahau kwamba na walimu wa uongo watatokea. Umeelewa vizuri? Yaani walimu kama sisi watakuwepo, kama sisi, afu nakuwa mwalimu wa uongo. Sasa sijui ukafikiri unaweza kuwa mwalimu wa uongo kama hujawahi kuwa mwalimu wa kweli. Maana yake kuna mbegu za uharibifu, mbegu zitapandwa ndani ya hao wanaoaminiwa ili waweze kuwakengeusha ama yamkini na walio wateule. Ndio maana ukija kwenye semina hakikisha unakuja na Biblia, hakikisha unakuja na mahali pa kuandika, hakikisha kile mwalimu anachofundisha na wewe unakichunguza kama ndivyo kilivyo au hakiko hivyo. Haleluya. Ili usije ukapotea, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Na nielewa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani kwako na kesho unapoenda, haijalishi nani anahubiri, shika Biblia yako uone kile ambacho kinaingia ndani yako ukakuta kinakinzana na neno la Mungu, usikiruhusu kikakaa moyoni, kwa sababu mwenye kuathirika sio aliyetoa, lakini wewe uliyepokea. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa nini nakupa hii tahadhari? Kwa sababu ni siku za mwisho. Sasa kitu gani nilitaka ukione hapa? Ni pale anaposema ombeni. Mstari wa 19 anasema ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Anasema ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Ombeni, maana yake anataka kusema kuna aina ya maombi yanayoweza kutengeneza nyakati. Kama huo wakati ulitakiwa kuwe wakati wa baridi, ndipo ulitakiwa kukimbia, basi maombi yatakutengenezea mazingira wakati wako wa kukimbia usiwe wakati wa baridi. Kuna mtu ananielewa? Anasema ombeni ili maombi haya unayotakiwa kuomba ili kukimbia kwako kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa ukiona na kufundisha, nazungumza juu ya maombi yanavyoweza kubadilisha nyakati. Ndio nataka nizungumze hicho ili tuombe. Maombi yanavyoweza kubadilisha nyakati. Maombi yanavyoweza kubadilisha nyakati. Inawezekana hujawahi kusikia, lakini sikiliza kwa makini. Alafu utakapoomba utaelewa kwa nini tunaomba kwa ajili ya nyakati. Unapoishi duniani kuna nyakati mbalimbali unazipitia na majira. Maombi yanaweza kubadilisha nyakati. Maombi na yakakutengenezea mazingira ya namna ambayo mahali walitegemea kutokana na hizo nyakati kwamba kuna mambo fulani yatakupata, kumbe wewe kwenye ulimwengu wa roho umezibadilisha hizo nyakati. Mambo yaliyokuwa yamefungwa kwenye hizo nyakati hayawezi kuwepo kwako, kwa sababu nyakati ambazo wanadamu wengine wanaziona kwenye ulimwengu wa mwili ni tofauti na nyakati ambazo zimetengenezwa wewe kwenye ulimwengu wa roho wa maisha yako.
Na ndipo unashangaa watu wanakwambia nyakati hizi, mazingira haya, majira haya, niko kwenye nyakati hizi, niko, lakini mwingine anakwambia kwenye hizo hizo nyakati anamfurahia Bwana. Utofauti wake ni nini? Kuna aina ya maombi aliyoomba ambayo yameweza kubadili nyakati kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa ninachosema? Mtu mwingine anasema, mwalimu, bado sijakuelewa kabisa. Maombi yabadili nyakati. Fungua Biblia yako kitabu cha Yakobo, ile sura ya 5. Sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 18. Anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Unisikilize kwa makini. Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawa na sisi. Na kwa nini huyu mwandishi anaweka hivi? Ili usije ukafikiri Eliya alikuwa Mungu. Inakuonyesha kuwa Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Alafu Biblia inasema akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3 na nusu. Sasa ngoja uone kitu hapa. Mvua ilishaamuliwa, ina majira yake, ina misimu yake. Na ndio maana ile misimu ikikaribia, utaona wakulima wengi wakijiandaa kwamba huu msimu mvua itaanza mwezi fulani. Ukweli uongo? Ni kweli, si ndio? Huu msimu mvua itaanza muda fulani. Kwa ina majira yake kabisa mvua. Na Mungu aliumba hivyo, aliweka hivyo. Sasa siku moja kuna mtu mmoja anaitwa Eliya, mtumishi wa Mungu. Israeli walikuwa walimkasirisha sana kwa sababu waliacha kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu, wakainua madhabahu za Mabaali. Wivu wa Mungu ukawa unamla Eliya ndani yake. Ataipaje nchi hii adhabu? Akaamua kuomba Mungu mvua isinyeshe. Sasa angalia yale maombi aliyokuwa anaomba yalifanya kitu gani? Yale maombi yalienda kwenye majira, yakaenda kwenye nyakati, kwa sababu mvua ili ije inategemea wakati wake. Haleluya. Kwamba kuna wakati ukifika lazima mvua ije. Amen, amen. Kuna wakati ukifika lazima mvua ifanye nini? Ije. Kwa hiyo yeye maombi yale yalienda kubadilisha nyakati, yakabadilisha zile nyakati. Mvua inapotakiwa kuja, zikifika nyakati za mvua, wakati mvua ilitakiwa kuja, mawingu yataonekana, lakini mvua yenyewe hainyeshi wala haitokei. Na Biblia inasema muda wa miaka 3 na nusu alisimamisha mvua. Kwa hiyo unagundua yale maombi alichofanya yalifanya kitu gani? Ukisoma kwenye Biblia yako kwenye kile kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, unasema kila jambo na majira yake na wakati kwa kila kusudi. Yaani wakati ni mkubwa kuliko kusudi. Maana yake kusudi liko ndani ya wakati. Amen, amen. Kusudi liko ndani ya nini? Ya wakati. Hasa angalia, mtu yoyote anayetaka alizuie kusudi hawezi kwenda kupambana na kusudi. Atakachopambana nacho ni kile kilichobeba kusudi, kinachoitwa wakati. Haleluya. Yaani shetani akitaka alizuie kusudi hawezi kuzuia kusudi. Ili azuie kusudi, atakachotafuta ni kuvuruga, kukuvuruga wewe ujivuruge au upoteze wakati uliobeba hilo kusudi. Kwa sababu ukishapoteza wakati umelipoteza kusudi. Amen. Ukiupoteza wakati umelipoteza kusudi. Au ukifungwa wakati wako, kusudi limefungwa. Amen, amen.
Sasa ndio maana maombi sasa, unapoomba, ukiomba juu ya nyakati, ukaomba juu ya nyakati, ngoja nikueleze, naposema nyakati zimebeba kusudi. Kuna nyakati ambazo Biblia inazungumza nyakati za kulia na nyakati za kucheka. Umewahi soma hapo kwamba kuna wakati wa kulia na wakati wa kumbe, kuna nyakati zimebeba vilio na kuna nyakati zimebeba furaha. Unanielewa ninachosema? Kuna nyakati kwenye maisha ya mwanadamu zimebeba vilio na kuna nyakati zimebeba furaha. Sasa ukizungumza juu ya nyakati utasikia kuna nyakati za kulia na nyakati za kufurahi. Lakini kuna maisha ya watu wanaonisikiliza sasa na waliokaa kwenye semina, yako baadhi ya maeneo hawajawahi kuwa na nyakati za kufurahi, ni nyakati za kulia tangu wamezaliwa. Unanielewa vizuri? Na ukimuuliza anakwambia mimi ni wa hivi. Na maana yake kama kuna nyakati za kufurahi na nyakati za kulia, ujue pia kuna nyakati za kustawi na nyakati za kunyauka. Ujue pia kuna nyakati za uzima na nyakati za magonjwa. Ndio maana unaweza kukuta mtu nyakati zake kwenye maisha zimebeba mabaya tu, na yeye anapambana na mabaya, amekazana kukemea mabaya, toka toka. Lakini kwenye ulimwengu wa roho tayari kuna nyakati zimetengenezwa, zimeamuliwa mabaya. Sasa ukishajua kwamba maombi yana uwezo wa kubadilisha nyakati, unaanza kumwomba Mungu juu ya nyakati zilizoko kwenye maisha yako, kwamba hizi nyakati Mungu ninaomba zisiendelee sana, ninaomba uniletee nyakati mpya ambazo zitabeba kitu kipya ndani yake, badala ya nyakati hizi ambazo nimelia mwaka kwa mwaka. Nataka nione tena nyakati ambazo zitanifanya kufurahi mwaka kwa mwaka. Haleluya! Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana muulize Nuhu siku ametoka kwenye safina baada ya kutoa ile sadaka, alafu Mungu akafurahia ile sadaka. Mungu alimwambia nini kwenye maneno ya kiagano aliyokuwa anazungumza nayo? Akawa anamwambia juu ya majira ya kuvuna na kupanda hayatakoma kwako. Maana yake kuna kipindi alikoma. Unakumbuka juu ya safina ya Nuhu ilipokuwa imekaa inaelea, ilielea kwa muda gani? Wakati ule alikuwa hawezi lima, hawezi fanya chochote, hawezi fanya biashara, hawezi, yuko kwenye safina tu anaelea. Na baada ya mvua kunyesha siku 40, unakumbuka maji yalikaa kwenye nchi muda wa muda gani? Yalikaa kwa muda mrefu sana. Kwa kipindi cha muda gani? Yalikaa kwa muda mrefu. Anatoka kwenye safina, kila kitu kilishaharibika. Haoni mimea, haoni mboga za majani, haoni chochote. Lakini Mungu anamweleza majira ya kuvuna na kupanda hayatakoma kwako. Unaelewa maana yake? Anamweleza juu ya majira mapya anayoyaachilia kwake kuliko yale aliyotoka kule. Na ndio maana unaona kwa mara ya kwanza Nuhu ndiye aliyefanya mpaka leo tunakula nyama. Sijui kama mmefuatilia Biblia. Bila agano la Nuhu na Mungu, nyama usingekuwa unakula wewe. Nuhu ndiye aliyefungulia kwa mara ya kwanza. Na baadaye sisi ambao tumepata neema kwenye kizazi chetu, Kristo baada ya kufa ndio akatuweka huru. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo utagundua nyakati zinaweza kubeba baadhi ya vitu vibaya kwenye maisha yako. Unapoomba lazima ujifunze kuombea nyakati. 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 Kwa nyakati zinaweza kupitisha vitu vibaya au vitu vizuri kwenye maisha. Hujawahi kuona Biblia inasema kwa wale vijana sasa, najua na leo tunaombea vijana, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, si ndio? Kabla zijaja siku na miaka utakayosema mimi sina. Maana yake anajaribu kuzungumza mkumbuke Mungu muumba wako siku zako, alafu anasema kabla hazijaja siku, maana yake zinakuja, maana yake inakuja.
Utakayosema mimi sina amani katika. Unaweza ukacheza cheza leo binti. Unaweza hata ukienda kanisani unacheka cheka tu, unacheza cheza. Saa nyingine ukisimama hapa kwenye semina ukiwa unafundisha hivi, unaweza ukaona watu walivyokaa. Unaweza ukakuta umesimama hapo unafundisha, watu wanapiga story na wengine ni vijana, unawatizama, unaonea huruma sana. Kwa sababu hajajua kwamba kuna nyakati zinakuja kwake ambazo yeye mwenyewe atasema mimi sina furaha katika hilo. Kuna siku zinakuja. Yaani hawa mama unaowaona wengine wamezeeka waliwahi kuwa vijana. Na nielewa vizuri. Au unapowaona wazee wa baba wamezeeka wamewahi kuwa nani? Vijana. Na kuna vitu ungewauliza ungesikia. Ungesikia ningelikuwa kijana. Ningekuwa kijana leo. Mwingine utamsikia anasema ningekuwa binti leo. Ningepata hii neema hii ya kusikiliza habari hizi nikiwa binti. Sijui maisha yangu yangekuwaje. Wanatamani hizo nyakati, lakini zimepita. Amen, amen. Lakini wanaoishi kwenye hizo nyakati wala hawaelewi kinachoendelea kwenye maisha yao. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa sasa? Nilikuwa nataka nikupe tu utangulizi huo, ni somo pana. Tungekuwa na muda ningekueleza mifano mingi mingi juu ya maombi yanavyoweza kubadilisha nyakati. Eliya alipoomba nyakati zilibadilika. Badala ya mvua kuja haikuja tena, ikasimama. Lakini baadaye tena akaomba, nyakati zikarejeshwa. Mvua ikawa inanyesha kwa muda wake ulioamuliwa. Amen, amen. Nyakati zikarejeshwa. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema msiwe kama watu wasiokuwa na hekima, bali wenye hekima. Mkiukomboa nini? Mkikomboa nini? Anasema mkikomboa vitu vizuri. Anasema mkikomboa wakati, kwa sababu anajua ule wakati umebeba vitu vizuri ndani yake. Anasema mkiukomboa wakati, kwa maana dhamani hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati. Kwa nini asiseme mkijikomboa nafsi zenu? Anaanza kwenye wakati kabla ya vitu vingine. Mkiukomboa wakati. Ukiuliza hapa jiulize, ni wangapi wamekaa kwenye mfungo wa maombi anaombea wakati, anaombea muda? Uliza. Kwa sababu kuna vitu kama hivi adui asingetaka uvifahamu. Ndio maana kuna watu wengine wanapishana na vile Mungu alivyokusudia kwao. Kwa sababu unaweza ukashangaa kuna vitu Mungu, ngoja nikueleze, kuna vitu Mungu amekukusudia kwenye mwaka huu. Lakini unajua habari ambazo shetani atazijaza ndani yako, korona, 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 mpaka mwaka unaishi. Atajaza hivyo vitu. Atakujazia taarifa na mambo mengi yanayoendelea duniani, usijue kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho kuhusu Mungu aliye hai. Kwa anapokujazia vitu vya namna hiyo, utajikuta unatumia muda na nyakati zako kuhangaika na vitu ambavyo viko nje ya ratiba ya Mungu aliye hai. Kwa wakati unatumia muda na unahangaika sana, unahangaika usiku na mchana, unapambana, unahangaika, unazunguka huku na huku, unakuja kumaliza mwaka, lakini katika mwaka mzima Mungu hajawahi kukuona unaishi. Kwa sababu sio ukafikiri vile unapumua, ukafikiri kwa Mungu nako unaishi. Unaweza ukawa unaishi hivi na ukafa leo ukaenda mbinguni, afu Mungu akakwambia mwajana sikukuona unaishi. Yaani wewe nilikuona umekufa tangu mwaka juzi. Nasema sasa haya ni maajabu kabisa. Mimi Mungu, mimi nilikuwa hai. Nilikuwa na kwenye semina pale. Unafikiri Mungu anakuona hai, anakuonaje? Anakuona hai ukiwa umesimama kwenye mahali alipokuweka. Muulize Adamu. Mungu alipokuja bustanini akasema simuoni Adamu. Sasa usije ukafikiri Mungu hawezi kuona mpaka kuzimu, anaona kila mahali. Lakini Mungu anatuonaga tukiwa tumekaa kwenye position ambazo baada ya kutuleta duniani ametuweka. Tunapokaa kwenye nyakati na majira yake na tunapotembea sawasawa na kusudi lake mbele za Mungu tunaonekana tuko hai. Kuna mtu amenielewa hapa. Nataka tuombe. Uko tayari kuomba? Muulize jirani yako, wewe ni nyakati zipi zipo kwenye maisha yako?
Nataka tuombe juu ya nyakati zako. Sio nyakati zako tu, na nyakati za watoto wako. Haleluya. Nataka tuombe juu ya nyakati zako na nyakati za watoto wako. Wala usiseme unahitaji imani kubwa sana. Unahitaji imani hiyo hiyo iliyokufanya uje kwenye semina leo. Haleluya. Hiyo hiyo imani iliyokuambia leo tuna maombi, hiyo hiyo inatosha sana. Wewe unahitaji kujua tu kwamba Mungu yuko hapa na anasikia unachoomba na anaweza akafanya kitu kwenye nyakati zako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani anaweza akapitisha kitu kwenye nyakati na kikafunga maisha ya mtu, na akajikuta haelewi kinachoendelea kwenye maisha yake mwaka kwa mwaka. Kumbe nyakati zake zimechezewa na adui. Unanielewa vizuri? Nyakati zake zimechezewa na nini? Na adui. Shetani ana uwezo wa kuona na akafahamu. Hujai kuona kuna watu naombea, mapepo yanasema tunajua kabisa alitakiwa aolewe akiwa na miaka fulani, lakini sisi ndio tulizuia. Sasa ulifikiri walichezea wapi? Walichezea wakati wake. Haleluya. Mnanielewa ninachosema? Mnanielewa watu wa Mungu? Na ndio maana lazima tujifunze kuombea nyakati. Unapitia nyakati gani? Lazima tuzisemeshe hizo nyakati na tumwambie Mungu alete nyakati mpya ndani yako. Ninakueleza inawezekana. Na ndio maana sijataka tuombe kabla sijakufundisha, ili ndani yako upokee ufahamu. Unapoingia kwenye maombi ujue kumbe mambo yako namna hii kwenye ulimwengu wa roho. Kama kuna kalenda ya mwili, kuna kalenda ya rohoni. Kama kuna kalenda unayofahamu tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, kuna kalenda ya rohoni. Kama kuna muda na kuna nyakati za mwili, kuna nyakati za rohoni. Unachokiona katika mwili ni photocopy ya rohoni. Vitu vyote unavyoviona vinaonekana katika mwili, asili yake ni kwenye ulimwengu wa roho. Na Biblia inasema ni kivuli cha mambo ya rohoni. Kwa hiyo unapoomba juu ya nyakati, ujue nyakati zinaanzia rohoni. Simama kwa miguu yako. Karabashanda. Nataka yaanze kunitoka. Na siku moja nililia sana, nakumbuka. Nilienda kwenye jengo la New Life in Christ pale. Nikaenda kwenye vile vyumba viko wazi kabisa, vina madirisha wakati ule, vilikuwa na vumbi na kulikuwa na dawati pale. Nikakaa hivi, nikawa nalia machozi kama mtu aliyefiwa. Alafu akaja binti mmoja alikuwa ametokea chuo cha Teku, namkumbuka mpaka leo. Na walikuwa na ibada pale, wanakuja ya wanafunzi. Akawa amekuja yule binti akanikuta ninalia, macho ni mekundu. Akasema, kwa nini unalia? Nikasema, hata nikikueleza huwezi kunielewa, kwa sababu nayaona maisha yangu na kuna vitu naviona kwangu havikutakiwa kuwepo, lakini vitu vilivyotakiwa kuwepo kwangu havipo. Naziona nyakati zangu ninazoishi haziko sawa. Nikakadiri ninavyomuelezea nikanalia. Alafu akasema, mbona sikuelewi mwenyekiti? Nikamwambia utakuja kuelewa siku moja. Na ndio maana ni rahisi wewe kucheka cheka kwa sababu hujajua kwamba inawezekana unaishi nje ya nyakati. Kuna vitu viliamuliwa kwenye nyakati hujawahi hata kuishi hata kimoja. Alafu unawezaje kufurahi? Unawezaje kucheka? Unawezaje kutabasamu? Na saa nyingine nyakati zilizoko kwako hazijaamuliwa na Mungu kuwa kwako. Ni nyakati ambazo zimebeba vitu vingine tofauti kabisa. Unawezaje kufurahi? Unawezaje kuwa unacheka eti? Inawezekaneje? Inawezekaneje? Karabasha. Nililia sana jamani. Kuna vitu unaweza, ndio maana nimekuambia nakupa tu angalau kitu uweze kunisikia. Lakini kuna mtu ameelewa ninachosema. Kuna mtu ameelewa Roho Mtakatifu anachomwambia. Karabashiki. Kuna mtu ameelewa Roho Mtakatifu anachomwambia. Kuna mtu ameelewa, kuna mtu ameelewa.
Hakuna mtu ataombea nyakati za watoto wako wala nyakati zako kama wewe usipopata ufahamu na kuziombea. Hakuna mtu. Uko tayari kuomba? Karabashiki. Uko tayari kuomba? Sikiliza tunachoenda kuomba. Huwezi kuingia tu kuomba hii habari. Ukisoma kwenye Biblia yako kile kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19, anasema tubuni basi mrejee, zipate kuja nyakati. Hasemi aje maisha, anasema zije nyakati za kuburudisha. Tubuni basi mrejee. Kwa tunapoingia kwenye maombi haya, cha kwanza tunaanza na toba. Nasema toba gani mtumishi? Sio toba tu ya kutubu, Mungu nisamee nilizini, nilisema. Hiyo ni toba ya kiwango cha chini. Toba ya kutubu kwa kutokujua na kwa kutokufahamu. Au saa nyingine Mungu aliwahi kukusemesha lakini ukapuuzia kabisa na haukushikilia. Unajua kuna wengine wanatubu mpaka kwa kuwa mzembe. Mungu nisamee. Uzembe ndio ulionifikisha hapa nilipo. Nisingekuwa hapa. Kwa ni toba nayo hiyo. Kwa unatubu, tubuni basi mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuburudisha. Tubuni. Kwa tunaanza na toba na utakaso. Lakini jambo la pili, tutazikomboa nyakati zetu kwa maombi. Nyakati zetu. Hakuna mtu aliyeletwa duniani kuishi kiholela. Hakuna mtu aliyekuja duniani aishi ovyo ovyo. Hakuna mtu amekuja duniani kuishi kwa mashaka, hayupo. Haijalishi duniani kitu gani kinaendelea, lakini hakuna mtu aliyekuja kuishi kwa mashaka. Ndio maana ukijua mambo haya, hakutakuwepo na kitu kinaitwa ajira. Hakuna, hakipo hicho kitu. Hakuna mtu amekuja kuishi kwa hofu wala kwa mashaka. Hakuna mtu amekuja kuishi kwa maisha. Wala Mungu hakukosea kukuleta duniani. Mungu hakukuleta duniani akijua maisha yako yatakuwa. Mungu amekuleta duniani akiwa amedesign kila kitu kiko vizuri kwa ajili yako. Ndio maana lazima tukomboe nyakati ambazo Mungu alituwekea. Alafu cha pili, tunaenda kuzikataa na kumwambia Mungu aondoe nyakati zozote zilizobeba mabaya juu yetu, zilizofanyika kuwa mlango wa mabaya, ziweze kuondoka. Kuna mtu amenielewa? Funika macho yako. Tunaenda kwenye maombi. Funika macho yako. Jesus Christ. Funika macho yako. Na ukiona mwingine anaomba kwa mzigo na shaa nyingine nguvu za Mungu zikamshusha chini hapo, usihangaike na mwenzako. Hangaika na ya kwako. Au achie wahudumu wanajua watakachofanya. We hangaika na ya kwako. Karabashandarabasa. Rindo robosi. Na nguvu za Mungu zitapita kushughulikia watu wa Mungu. Nguvu za Mungu zitapita kuumba jambo jipya. Kuumba jambo jipya kwenye maisha ya watu. Rimanda yaka rindo robosi karabashandarabaka rimanda yakasi. Kuna mabinti watainuka, mabinti Sayuni, na vijana wabeba maono, wamama wazuri na wazee wazuri. Rabashanda. Fuatana na mimi maombi haya. Sema, e Mungu Baba, niko mbele zako jioni ya leo, nanyenyekea kwako, naomba unirehemu, naomba unisamehe wowote nilipocheza cheza nikachezea muda na nyakati zako kwenye maisha yangu. Naomba unisamehe, naomba unirehemu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu ya Yesu. E Bwana, nanyenyekea kwako jioni ya leo, ninatubu e Bwana kwa ajili yangu na kizazi changu. Naomba unisamehe, naomba unirehemu kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, uovu wowote niliyoutenda na dhambi yoyote niliyofanya au dhambi yoyote iliyotendwa na walionitangulia, hata tukajiondoa ukoo wangu na familia yangu ndani ya nyakati zako. Bwana, jioni ya leo ninatubu, naomba unirehemu, naomba unisamehe kwa damu ya Yesu dhambi yoyote iliyofungua mlango wa nyakati zangu kuondolewa na kutekwa. Jioni ya leo kwa damu ya Yesu naomba unirehemu, kwa damu ya Yesu naomba unisamehe. Ninatubu mbele zako kuanzia leo, niko tayari kubadilika na kuishi sawa sawa na kusudi lako na kuishi sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Yesu, Yesu, nitakase kabisa, unioshe kabisa kwa jina la Yesu. Jioni ya leo ninanyenyekea kwako, ninahitaji msaada wako, unirejeshe, unirejeshe kwako kwa jina la Yesu. Urejeshe nyakati zako kwenye maisha yangu, nyakati za kuburudishwa ndani ya utukufu wako uzirejeshe kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Bwana, nyakati zangu zilizoibiwa, zilizotekwa, zilizoharibika, ninazikomboa kwa damu ya Yesu, ninazirejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakomboa nyakati zangu, nyakati zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na nzige, jioni ya leo ninairejesha, ninairejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninarejesha miaka na nyakati zilizoharibiwa kwenye maisha yangu, ninazirejesha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninarejesha, ninarejesha nyakati zote zilizoharibiwa kwenye maisha yangu jioni ya leo, zirejee, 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 zirejee kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ingia kwenye maombi, komboa hizo nyakati, komboa nyakati, rejesha miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu, miaka ya mafanikio, miaka ya kutembea na Bwana ambayo imeliwa, inatakiwa irejeshwe. Rima sandarabakaya rindorobosikirianda korobosandarabaka rima sandarabakoya. Nyakati zilizotekwa kwenye maisha yako mwanamke zinarejeshwa. Ripasanda rindorobosa rima sandarabakoya. Nyakati zako Zinarejeshwa, zinarejeshwa, hiyo miaka inarejeshwa. Rapasa riandarabasika rindorobosa rimasandarabakaya rikondorobosana ripasakandarabasika riandarabosa rimasandarabakaya korobosanarabakoya ribosekeriandarabasana rikokomorobosandarabakoya. Nyakati zako zinarejeshwa, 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 zinarejeshwa. Nyakati zako za uzima zinarejeshwa, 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 zinarejeshwa kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Zinarejeshwa kwenye maisha yako. Rima sanda rabakaya rindorobosikirianda korobosaka rapasekerianda rima sanda rabakoya rikandarabasa rikondorobosi karabosa narabakaya ribosekerianda rabasa rikondorobosi rikandarabasia ribosandarabakaya. Nyakati zako zinarejeshwa. Rapasa riandarabasika rimoseke rikandarabasa rikondorobosa rikandarabasi korobosa raposeke riandarabasana riboseke rianda rindo rimasakandarabakoya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyakati, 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 nyakati zako raposandarabataya kwa jina la Yesu. Rimasanda rindorobosi. Kuna watu nyakati zao za maisha yao ziliharibiwa, jioni ya leo zinarudisha hiyo miaka ya uzima, hiyo miaka ya uzima wako iliyokuwa imeharibiwa na irejesha jioni ya leo. Rapasana na bakoya kwa jina la Yesu. Hiyo miaka, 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 miaka ya uzima wako, miaka ya inarejeshwa, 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 inarejeshwa. Karabas Rindo Robos Rima Sanda Rabaka Rindo Robosikiliana Rabaka Rikondo Robosike. Ndivyo alivyoahidi Bwana akisema miaka iliyoliwa na kurutu itarejeshwa. Ndivyo alivyoahidi Bwana akisema miaka iliyoliwa na kurutu itarejeshwa. Ndivyo alivyoahidi Bwana, miaka yako inarejea. Ndivyo alivyoahidi Bwana, miaka yako inarejeshwa. Ndivyo alivyoahidi Bwana. Hii ni ahadi ya Bwana juu ya nyakati zako. Hii ni ahadi ya Bwana juu ya nyakati zako. Hii ni ahadi ya Bwana juu ya nyakati zako. Rapasandarabakoya. Shika maombi yako yamebeba ufunguo kwenye nyakati zako kijana. Wako wanaokutisha wanasema hata ukisoma ni kazi bure, kwamba ajira hakuna. Nyakati zako za kuinuliwa, nyakati zako za maisha, nyakati zako, nyakati zako, nyakati zako, nyakati zako, nyakati zako. Rima sanda rabakaya rido rima sanda rabakoya rikanda rabasa rikokondorobo sanda rabakaya rikanda Nyakati zako za kuwa huru, nyakati za kuonewa zinakwisha, nyakati za kuinuliwa, nyakati zako, nyakati zako, nyakati zako, nyakati zako, nyakati zako. Rabo yana yana rido robosa rida. Amen, amen, oh amen, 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 ni amen. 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 Unisikilize mtu wa Mungu. Karabasha. Jesus, Jesus. Jesus. Marko 9:23. Yote yawezekana kwake aminiye. Ukiweza, yote yawezekana kwake aminiye. Kwake aminiye. Kwake aminiye yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwake aminiye. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwake aminiye. Ukiweza, yote yanawezekana kwake aminiye. Yanawezekana. Inawezekana hizo nyakati mbaya zilizokaa kwa muda mrefu kwenye maisha yako, inawezekana kukomeshwa leo, kwa kuwa ukiweza, yote yawezekana kwake aminiye. Aminiye, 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 aminiye. Karabasha. Nyakati za msiba wako zinaweza kukomeshwa leo. Ni kama yule mwanamke ambaye analiona sanduku la mtoto wake, anaona jeneza la mtoto wake. Mama mjane amebakiwa na mtoto mmoja tu, analiona jeneza la mtoto wake likiwa linatoka, wanaenda kuzika. Anakutana na Yesu njiani, anastopisha msiba, anageuza msiba kuwa sherehe. Ikiwa inawezekana, ukiamini yote yawezekana kwake aminiye. Nyakati za msiba zinaweza kukomeshwa leo. Nyakati za mateso, nyakati ambazo zimeharibu maisha yako zinaweza kuondolewa leo. Ukiweza, yote yawezekana kwake aminiye. Mambo uliyoyasubiri kwa muda mrefu, mambo uliyoyasubiri kwa miaka na miaka, mambo ambayo hujui hata yatatokea wapi. Hata unapoomba unaishia kujikatisha tamaa, unasema sijui, sijui. Nataka nikwambie, ukiweza, yote yawezekana kwake amini. Yote yawezekana. Nyakati za kusubirishwa zinaweza kukomeshwa leo, na nyakati mpya za kuyaona yale ambayo umeyasubiri kwa miaka na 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 miaka yakaanza kutokea, kwa kuwa yote yawezekana kwake amini. Karabasha, yawezekana. Yesu anasema amini tu, amini tu, amini tu. Yule baba anaambiwa mtoto wako amekufa, usimsumbue mwalimu, usimsumbue mwalimu, maana haumwi tena, amekufa. Yale mazingira yameharibika zaidi, Usimsumbue Yesu kuomba. Yale mazingira yamepoteza mwelekeo, hakuna tumaini, hakuna hofu tena. Nataka nikwambie, Yesu alimwambia amini tu, amini tu, amini tu. Yule aliyekufa akawa hai tangu saa ile. Inawezekana kwako. Amini tu, amini tu, amini tu. Simama kwa miguu yako. Karabasa. Ukiona mwenzako anaendelea kuomba, we mwache aendelee kuomba. Kuna watu Roho Mtakatifu anabadilisha nyakati zao. Nyakati zao zinabadilika. Nyakati zao, nyakati za watoto wao, nyakati za vizazi vyao, nyakati za watoto wao, nyakati za watoto wao kukaa kwenye bangi, kukaa kwenye ulevi, kukaa kwenye hali hiyo, nyakati za waume zao, nyakati za wake zao kuwa katika hali hiyo zinafika mwisho. Nyakati mpya zinaanza kuchomoza, nyakati mpya zinaanza kuchomoza. Jesus, simama mahali ulipo. Karabasana. Nataka tumalizie ombi hili. Tunaomba juu ya kuondoa nyakati mbaya. Tulikuwa tunaomba juu ya urejesho na ukombozi wa nyakati zetu, lakini sasa tunaondoa nyakati mbaya, nyakati ambazo zimekaa, tunataka tuzibadilishe. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi. Hatutakimbia wakati wa baridi wala katika siku ya Sabato. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi. Nyakati za baridi zinaondolewa na zitakuwepo nyakati njema. Tutakimbia kwenye nyakati njema, tutatembea kwenye nyakati njema, tutaishi kwenye nyakati njema katika ulimwengu wa roho. Na wanawake na wanaume na wazee, nyakati mbaya zinaenda kuondolewa. Tutakimbia na kutembea kwenye nyakati njema. Karabase, nyanyua mikono yako juu. Unajua nyakati mbaya unazozipitia kwenye maisha yako. Kuna mambo umeyasubiri miaka kwa miaka, kwa sababu ya nyakati ulizonazo zimezuia. Sasa lazima zije nyakati mpya za kutembelewa na Mungu chumbani kwako, za kutembelewa na Mungu kwenye familia. Nyakati mpya. Unalala chumbani umekuwa kama vile dispensary. Huwezi lala bila diclofenac, huwezi lala bila madawa, huwezi lala. Nakwambia nyakati za kutembelewa na Bwana zimefika, na hizi ndizo nyakati za Bwana kukujilia, kufanya mambo yaliyoshindikana. Nyakati za yanayoshindikana kuwezekana zimekaribia, zimetokea sasa kwenye maisha yako, na ndio maana tunaenda kukataa nyakati mbaya juu yako. Karabas. Hakuna nyakati za mizimu kutawala maisha yako. Hizi sio nyakati za wachawi kuloga maisha yako, wala sio nyakati za kuzuiliwa na mashetani, sio nyakati za kuzuiliwa na mapepo. Hizi ni nyakati za breakthrough, breakthrough, financial breakthrough, breakthrough, spiritual breakthrough, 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 breakthrough. Lolote. Asante kwa nyakati mpya kwenye maisha yangu. Asante kwa nyakati zako kuziachilia kwenye maisha yangu, nyakati za utukufu wako, nyakati za neema kubwa, nyakati za mpenyo. Baba, ninakushukuru. Nimeinua mikono yangu ishara ya kusalenda na kunyenyekea kwako jioni ya leo, kwa jina la Yesu. Ziko nyakati nilizipitia huko nyuma, zilikuwa zikitesa na kuharibu maisha yangu. Iko miaka imekaa juu yangu, imebeba mateso na mahangaiko mengi yaliyo nje ya kusudi lako. E Bwana, jioni ya leo, nyakati zozote mbaya zilizokaa kwenye maisha yangu ninazikataa Ninaziondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyakati zote za ukame wa kiroho, kiuchumi, kwenye familia, hizo nyakati zinaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama Eliya aliyekuwa mwanadamu mwenye tabia sawa na mimi, alipoomba baada ya miaka 3.5, alipoomba mvua inyeshe, ilinyesha na nchi ikazaa matunda. Nataka nyakati zako mpya zinijilie, zitakazosababisha mvua inayonyesha isababishe nchi kuzaa matunda. Nyakati mpya za matunda mema juu ya maisha yangu. Bwana, kwa jina la Yesu, nyakati mbaya, nyakati za magonjwa, nyakati za mateso, nyakati za laana, nyakati za mikosi, nyakati za mauti, mauti ya shetani inayoshambulia maisha yangu na watoto wangu na uzao wangu, hizo nyakati zinaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyakati zilizobeba uharibifu wa kuharibu maisha yangu, ndoa yangu, watoto wangu, maono yangu, huduma yangu, hizo nyakati zinaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zinaondolewa kwa jina la Yesu. Nyakati za kuishi maisha manyonge na dhaifu mbele za shetani zinaondolewa. Nyakati mpya za kuishi kwa ujasiri na neema kubwa mbele za Mungu zinanijilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyakati za kuzuiliwa zinaondolewa. Nimezuiliwa, nimezuiliwa mambo mema, nimezuiliwa kibali, nimezuiliwa mambo mazuri yanayotoka kwa Mungu. Jioni ya leo hizo nyakati zinaondolewa, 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 zinaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyakati za utawala wa mapepo na mashetani na giza kwenye ulimwengu wa roho lililokuwa linashambulia maisha yangu, hizo nyakati zimekomeshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Ondoa nyakati mbaya juu yako sasa. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Karabasanda rabaka rindo robosikiana rabaka rimasanda rabakoya rikondo robosi. Yanaondolewa na hizo nyakati kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nyakati za maoneshi zinaondolewa, nyakati za laana zinaondolewa, nyakati za mabaya zinaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyakati za kudharaulika zinaondolewa kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye maisha yako, kazini kwako, shuleni kwako, mahali popote ulipo. Nyakati za kulala kitandani, kuwa mgonjwa zinaondolewa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya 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 Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kidogo kwa imani, endelea kuomba kidogo. Yote yawezekana kwake aaminiye. Karabasanda rabaka rindo robosikilianda rimasakanda rabakaya rikondo robosi rino rianda rabasaka rikondo robosi rikanda rabasaka rimasanda rabako rikondo robosi rianda rabasaka raposiki rikanda rabasi rikondo robosa. Katika jina la Yesu tunaondoa nyakati mbaya, nyakati mbaya, kwa jina la Yesu. Hakuna mauti ya magonjwa juu yako. Nyakati za magonjwa na mauti, mauti ya maoneshi, mauti kabla ya wakati, kifo cha muoneshi, kifo cha kabla ya wakati kinaondolewa kwenye maisha yako. Hakuna kufa kabla ya wakati, hakuna kufa kabla ya wakati, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Hakuna kufa kabla ya wakati. Nyakati hizo zinaondolewa kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Rikondorobos, rindorobosanda rabaka, rikondorobos, rabasanda, rimosanda rabakaya. Hey! Hey! Ay, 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 ay. Ay, ay. Kuna watu wanakuwa mithali. Kuna watu wanakuwa mithali. Mithali zao zitasemwa. Tulimjua huyu dada, tulimjua huyu mama, tulimjua huyu binti, tulimjua huyu kijana, tulimjua, tulimjua. Oh, kuna watu mithali zitasemwa. Kuna familia mithali zinatokea. Tuliwajua hawa watoto hawawezi acha bangi. Naona mithali, mithali. Wanapoona watoto waliokuwa wanavuta bangi wamekuwa wahubiri, wahubiri, wamekuwa walimu wa neno la Bwana, wamekuwa wainjilisti. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Jesus. Parabasa. Oh. Mithali, mithali, mabinti na vijana walioonekana hawana maono kabisa, wanaosoma kwa kuungaunga, wanasoma kwa machozi mengi. Naona inakuwa mithali mbele yao, wanaona inakuwa mithali. Wale walioambiwa hakuna ajira, walioambiwa degree yako haikusaidii, wanaishi wakiwa wameinamisha vichwa. Naona mithali ikitokea. Aya, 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 aya. Walionekana wamebaki nyuma, kumbe wametangulia mbele, kwa sababu Bwana anafanya maajabu. Hizi ni nyakati. Jesus. Kuna mtu ananielewa? Unaelewa maana ya mithali? Inakuwa fumbo, kila mtu anatafuta kulitegua, anashindwa kutegua, kwa sababu kuna watu wanajua historia zenu mpaka wameandika mgongoni. Ukigeuka wanabaki wanakusimulia ulivyo, lakini unageuka kuwa mithali mpya. Unageuka kuwa mithali mpya. Haleluya. Tumeshamaliza. Wale wanaotaka kuondoka msiondoke, ndio tumemaliza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba vijana wasimame nitakapokuwa namalizia maombi ya za mwisho. Vijana wamebeba nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani yao, lakini cheki shetani alivyofanya. Amefanya kinyume ili kuharibu huo unabii usitimie kwao, na sisi hatuwezi kukubali. Si unajua kuna vijana mpaka wanalalamika, wanakwambia hakuna ajira, lakini Mungu aliachilia maono makubwa. Nyakati za mwisho vijana watajawa na roho, lakini cheki shetani anachofanya. Anazofisha fikra zao, anawapandikiza zinaa, anawapandikiza uzinzi, anawapandikiza uasherati, anaharibu ndani yao, anawapa elimu ya duniani. Vijana wanashinda kucheza kamari, Vijana wanashinda kuangalia mikanda ya sex. Wanatazama, fikra zao zinapofolewa kabisa. Nani atawasaidia? Tunamwambia aliyezungumza na baba zetu wa kina Yoeli, yule aliyesema ndiye tunayemwambia. Usimkatie tamaa binti yako hata kama amezaa nyumbani, lakini kumbuka unabii unavyosema kwamba nyakati za mwisho. Usimkatie tamaa kijana wako hata kama amemaliza chuo, anatembea kwa maumivu, anasema hakuna ajira. Kumbuka unabii, nyakati za mwisho. Vijana wa kizazi hiki ni prophetic generation, ni kizazi cha kinabii, kimetokea kwa unabii wa mwisho. Kwa hiyo usimdharau wala usimkatie tamaa. Hata kama ulimuona anavuta bangi, kumbuka unabii. Hata nakwambia, hata kama binti yako shetani alipandikiza roho ya ukahaba, amemwaga damu, ametoa mimba, kumbuka unabii. Kumbuka unabii. Kwa hiyo kuna vijana hawajaoa, kuna vijana wameoa na wako kwenye ndoa zao, na saizi wanasema ndoa za vijana haziwezi kudumu. Kumbuka unabii. Hawa sio vijana wa kawaida, ndoa zao lazima zidumu, lazima wawe na watoto. Hata kama shetani anataka hataki, lazima wawe na nini? Lazima wawe na watoto. Vizazi vyao, matumbo yao hayatafungwa. Kumbuka unabii wa Yoeli, siku za mwisho. Kumbuka unabii. Hii ni prophetic generation, kizazi cha kinabii, prophetic generation. Vijana, kizazi cha kinabii. Karabashanda. Siwakatie tamaa vijana, siwakatie tamaa vijana. Hata kama ulikuwa unaongea kwa uchungu sana, badilisha kauli, futa hayo maneno. Kumbuka unabii. Na kijana unayenisikiliza na uliyeko hapa, kumbuka unabii. Hayo maua maua ambayo shetani anakuonyesha, anataka kuondoe kwenye nyakati zako za kinabii, anataka kuondoe. Usiondoke, rejea, mambo yote yatakuwa shwari. Hata kama wanasema uliharibikiwa, ulizaa nyumbani, huwezi olewa, ni watu wanasema, lakini kumbuka unabii unasemaje. Hakuna kizazi kilichojaa roho ambacho kitazuiliwa, hakipo. Kizazi cha kinabii ambacho roho Bwana amejaa ndani yao hakitazuiliwa. Hayo mazingira unayoyaona sasa yatakuwa shwari. Wangapi wamenielewa? Simama, simama wewe unayetaka kuondoka, subiri. Uandae na sadaka yako. Baada ya maombi haya utakuwa unatoa sadaka. Kesho jitahidi kuwahi. Ndio maana leo hatujajifunza somo lingine, tumejifunza somo linalohusiana na maombi ili tuweze kuomba. Funika macho yako, sema: Baba Mungu, tuko mbele zako sisi vijana. Nisikilize, hata kama we ni mama, usiseme utatubu, utatubu, utasema natubia vijana. Unatubu kama vile wewe ndio mtoto uliyeharibu. Karabashana. Sema, e Bwana Mungu Yesu Kristo, tunatubu mbele zako kwa ajili yetu sisi vijana. Tumefarakana na wewe, tumefarakana na uso wako, tumepoteza kusudi lako kwenye maisha yetu. Jioni ya leo tunakuja kwako, uturehemu e Bwana. Tunatubu kwa ajili yetu, tumefanya dhambi, tumefanya ukahaba, tumefanya zinaa, tumemwaga damu isiyokuwa na hatia, tumetoa mimba, tumeua, tumejinajisi sana. Tunakuja mbele zako, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, utusamehe e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ulisema kwa kinywa cha nabii na ukalitekeleza kwamba siku ya mwisho, siku za mwisho utamwachilia Roho wako, utawamwagia watu wako Roho wako, e Bwana. Na ukasema wana wenu vijana wa kiume wataona maono na Vijana wa kike watakabili. E Bwana, hayo mambo yamezuiliwa kwa vijana kwa sababu ya uasi. Tunarejea kwako, uturehemu Bwana, utusamehe Bwana. Wengine sisi ni wazazi, tuna watoto vijana, tunatubu kwa ajili yao. Uwarehemu Bwana, uwasamehe Bwana kwa damu ya Yesu, ili unabii wako upate kutimizwa. Jioni ya leo tunawaleta vijana, vijana wadogo, vijana wa kati na vijana wakubwa kabisa. Tunawaleta kwako, tunawakabidhi kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwatakase, uwaoshe, uwasafishe. Takasa roho zao, takasa nafsi zao, takasa fahamu zao, takasa miili yao kwa damu ya Yesu. Uondoe mauti ya kiroho juu yao na mauti ya kimwili, wasife kabla ya wakati wao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, tunaomba neema yako juu yetu sisi vijana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rejesha nguvu zako, rejesha maono, rejesha uwezo wako ndani ya vijana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo yote yanayowavuruga tunayakemea kwa jina la Yesu. Yaachie fahamu zao, nafsi zao, maisha yao, ndoa zao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. E Bwana, tunakomboa maisha ya vijana, maisha ya vijana wasiharibikiwe, warejeshwe kwako kwa jina la Yesu, warejeshwe kwako, wafinyange, watengeneze kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya, waombe sasa, omba, omba. Kama we ni kijana, jiombee, jiombee, jikabidhi kwa Mungu, jikabidhi kwa Bwana. Bwana anarejesha maono, Bwana anarejesha maono yako, Bwana anarejesha hatima yako. Kataa mauti kwa vijana. Vijana wanakufa ghafla, vijana wanakufa na ajali, vijana wanakufa, wengine wanakufa na bodaboda. Kataa hiyo mauti, wasife kabla ya umri wao, kwa jina la Yesu aliye hai. Wakabidhi vijana kwa damu ya Yesu. Mungu awalinde, Mungu awatetee vijana, Mungu aachilie neema juu yenu, Mungu awarejeshe hata hao mabinti waliozaa nyumbani, Mungu awarejeshe kwenye kusudi lake, Mungu awarejeshe, awape ndoa, awape familia, awape maisha mazuri, arejeshe hatima zao, atengeneze, afinyange rima sana rabakoya korobo sana rikorobo sana rabakaya, kwa jina la Yesu aliye hai, arejeshe moto ndani yao, arejeshe neema ndani yao, arejeshe maono ndani yao, arejeshe nguvu ndani yao, kwa jina la Yesu. Wabarikiwe vijana, wabarikiwe wanawake, wabarikiwe matumbo yaliyowazaa, wabarikiwe wanaume, wabarikiwe watu wako Bwana, wabarikiwe watu wako waliokuja kwenye semina na hata wasiokuja, wanaosikiliza redio na hata wasioisikiliza. Wabarikiwe watu wa Mbeya, wabarikiwe e Bwana, wabarikiwe vijana wa Mbeya. Rinda rabasana rabakaya rikondorobosikiliana karabasana. Tunatangaza baraka juu yao, tunatangaza neema juu yao, tunatangaza ushindi juu yao. Wabariki watu wako jioni ya leo, hata wanaondoka, e Bwana, tunawaachilia mikononi mwako. Bariki na sadaka zao, bariki na sadaka ya kesho, bariki na usiku wa leo, uwe usiku wa neema Nyakati mpya, uwe usiku wa majira mapya, uwatokee usiku wa leo. Malaika zako wawatokee watu wako, waguse maisha yao, okoa nafsi zao na vizazi vyao, ponya maisha yao ya kiroho na kimwili, katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe unapoondoka kwenye semina hii, ubarikiwe nyumbani, ubarikiwe njiani utakapopita, ubarikiwe mahali popote utakapokuwepo. Usiku wako wa leo umekombolewa na kuwekwa wakfu. Ubarikiwe usiku wa leo. Bwana akakutokee, Bwana akafanye mambo makubwa kwenye maisha yako usiku wa leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni.